Karibu kwa show, watu wangu wa Facebook. Hii ndio umechelewa kukuwa connected. Tuko live kwa platforms zote starting from YouTube, TikTok and Facebook. The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Karibu sana kwa show. So watu wangu wa TikTok nimeona kwani niko na fans tu TikTok. Watu wa TikTok wamejam kwa inbox yangu. Like mom, ulienda wapi na MSHENEE? Ulienda wapi na MSHENEE? I'm here. Niko hapa, niko hapa. Yeah. So guys, karibu sana kwa show. This is our daily show that we do every weekday from Monday to Friday. Sijakuwa karibu the whole of last week, hatujawahi kuwa na MSHENEE. Nimekuwa nyumbani, tumekuwa na matanga but imeisha. So nimerudi kazi kama kawaida. So watu wangu karibu sana. Nimewamiss by the way. Nimewamiss kabisa lakini niko hapa leo. So karibu sana kwa show. Kama wewe ni mgeni, feel at home. This is the right place to be. Hapa we share experience from the ground. Team Strong wenye wanafanya kazi in the Middle East countries wanakuja kwa hii platform, they share their experience from the ground, wanatuambia kukoaje. But kwa side yangu mi niko poa, nashukuru Mungu. I just want to do some few updates ya kulingana kuna saizi flights, kuna kamisa kalirushwa, so hatukuona kama ilikuwa serious, imefanya kumekuwa na mabadiliko kiasi. Wale watu wenye wako Saudi Arabia, I want to give free advice. Nataka kupatia watu wenye wako Saudi Arabia free advice. Ikiwa umemaliza contract yako right now, na kuna saizi watu wanasafiri hizi wiki, ni kama hatuwezi jua kwenda huko mbele because it is unpredictable. Hatujui the way forward. Naona mabosses wameanza ku brainwash watu wakisema oh, kuna vita, hakuna mahali watu wanaenda. Ikiwa umemaliza contract yako sahihi, usingoje hata 3 months, uanze kuenda nyumbani saizi because the future is unpredictable. Right now I'm handling a case ya mtu mwenye ako Aba, hawezi safiri kwa sababu bosi wako anamwambia watu wanarusha missiles. So wameanza kuichukulia kama excuse because they want her to continue working for them. So saizi ni kama kuna harufu ya vita kiasi. So ikiwa umemaliza contract yako uanze mwendo kwenda nyumbani. Susan Alice anasema tumekumiss lakini pole kwa mazishi. Asante sana mama, hata mimi nimewamiss but nilisema leo nitajaribu. Leo nitajaribu ingawa nimeanza kuchelewa lakini at least nimefika. So guys, nimewakaribisha kabisa watu wa tap screen, watu wa TikTok. Nimeona mko mmeshafika 100. Just tap the screen, you share the show and then tuanze. Kama uko na question you can ask. Kama uko na kitu MSHENEE unataka kutupatia, unapanda juu unatupatia MSHENEE. Sisi tuko available, tunataka kusikiza, uone tu kama unaweza tuambia kitu ya kuchekesha tutacheka, kama kuna kitu ya kulia pia tutalia. Sawa sawa. Nimekuwa nyumbani the whole of last week. Kuna mtu alikuwa anajifanya Lucky Mum ati anabookia watu ticket and then akawa scam. Ukiuliza mtu ulituma M-Pesa imeleta jina gani, anasema David. Mimi naitwa Debra Nyanchoka na namba yangu iko kwa screen 0727846930. So kuna jamaa ako na sauti yangu tangu kitambo, alikuwa ananiuliza uko wapi, nikasema niko kwa gari. Hiyo sauti ndio huwa anaforwardia mtu. So ukituma pesa yako hakikisha unaongea na Lucky Mum, unaniona mimi hapa. That is why nimekuja kwa kamera, watu wanijue, watu wanitrust, wale wenye wanataka kufanya kazi na mimi. Kutuma cargo home inakuanga expensive guys, ama ni kwa about 8 kgs. Ukitumia meli ni cheap. Ukitumia ndege ni expensive. Sawa sawa. So watu wa Saudi Arabia, naona kama ndege zimeanza kuenda juu, sijui tunawaombea mema, Mungu kwanza walinde. Najua ni shetani anataka kupigana na nyinyi, but Niko live, niko live kwa show. Nimeanza show mpaka saa 9. Niko live. Niko kwa live, yeah. Niliwaambia watu wangu no weapon formed against my show shall prosper. Ukiona nimeanza kuingia live usinipigie simu. Juu hakuna kitu tutaongea. Niko hapa nataka kuongea na watu wangu. Watu wa Facebook nimeona Kemi anasema hello Lucky Mum, kwa aje? Poa sana. Mtu anajua inaje live please. Sarah Princess, ukitaka unaingia kwa TikTok The Lucky Mum Debra Nyanchoka and then unatuma request. Nancy wa Arsenal nimekuona. So watu wangu, kuna watu wanauliza Lucky Mum, office yako iko wapi? Nilikuwa nimepromise kuwa hiyo wiki yenye imepita nitakuja niongelelee kidogo kuhusu ofisi yetu, but ni vile nilikuwa na matanga, but imeisha. I'm strong. Saizi naweza ongea na niambie watu wetu ofisi yetu inapatikana wapi. Na tunafanya nini? By the way, Mungu ametujalia tumeshafungua ofisi yetu na ofisi yetu inaitwa Debra Nyanchoka Foundation. Kama uko Nyamira unaweza tembea, iko Nyamira Cooperative House. Unaona Cooperative Bank, tuko ground floor. Tuko ground floor. Unaona na mwenye kuachwa airport kuliendaje? Huyo ni mgani unaulizia? Sijui unaulizia nani? Yeah, Tiana Savage anasema mi ndio head girl sasa. Utakuwa head girl, utakuwa head girl. Anza kukua serious sasa. Chukua kazi ya head girl. Head girl siku hizi ni PA wangu. Tuliweza kuchapa story na yeye sana na nilifurahia sana. Yule boy wa FB. I don't know what you're saying. Unless ukipanda hapa juu utuelezee. So ofisi yetu iko Nyamira Cooperative Bank ground floor. That is where we are located. Kama uko Nyamira unaweza taka kuja pale kuongea na The Lucky Mum. Utaongea na sisi. Maybe kuna wale watu sometimes tunawaambia tunawasaidia kubook ticket. Unaweza doubt kuwa mimi naweza peana pesa yangu ipotee. You can go to our office, we can help you book the ticket from there. Na ofisi yetu sio ya kupeleka watu majuu. I think hapo ndio watu kidogo wamechanganyikiwa. Ofisi yetu ni inaambatana na hii kazi yenye Lucky Mum wanafanya kila wakati. Nimekuwa nikifanya kazi ya kurescue watu for the longest time, but si kuwa na ofisi. Nimekuwa hapa kwa mtandao, mtu anataka kuniona ni kwa mtandao tu, ni kwa mtandao tu. And then saa hizi sasa tuko na physical office yenye mtu anaweza kuja pale kama unataka kuongea. Kuna watu wako na stress, mtu anaweza kuja ongea. Kuna wale wazazi wenye wako nyumbani, maybe uko Nyamira, uko Kisii, but we are going to have branches in different towns because it is an organization. We are not limited to Nyamira. Ni vile tumeanzia tu Nyamira, but we are allowed to open branches in all the 47 counties. So hatujui next tutaenda wapi. Nimeona mtu akisema tukue na ofisi Nairobi, Nakuru pia. We are allowed to have many branches as possible. Okay? So hatuko Nyamira peke yake. Tukifungua tutawaambia. Unajua ni Mungu anatenda, Mungu anatupanga pole pole, one step at a time. So tunajua vitu itakuwa sawa. And then hii organization ya Debra Nyanchoka Foundation, kuna wale watu wenye wamekuwa rescued through the Lucky Mum family. Kuna mtu anasema Eldoret. Tutafungua branches vile Mungu atatupanga. Kuna wale watu wenye wamerudi nyumbani, wamekuwa rescued through our platform. I want to tell you that watakuwa na first, tutawapatia first priority ya kupata kazi kwa Debra Nyanchoka Foundation. Iwe unatoka town gani, so long as you are a part of the family. Lazima wa, oh no.
Mbona ulipotea? Kuna mtu anauliza mbona nilipotea. I lost my auntie na hakuna vile ningeweza kukuja niseme sasa ni mimi ndio niko kwa mtandao and already we have matanga. Nilikuwa najaribu kusaidia watu wenye walikuwa wanahitaji msaada wangu at some point, but kuna vile unaelewa tu mambo na familia, but nilikuwa najaribu penye naweza, so hakuna vile ningekuja ati nataka kufanya MSHENEE, tuko gathered watu wengi, alafu sasa uko MSHENEE, kwani mimi nilikuwa na raha gani? And that aunt of mine, she was very close to me, na ni kitu imenidunga kaa shindano, so that is why sikuweza kukuja live. I wanted to give her the respect that she used to give me when she was alive. Ndio maana mnaona sikuwa na nakuja hapa MSHENEE MSHENEE, but iliisha, tunaachia Mungu, we have accepted and now we are here. So the Lucky Mum, Debra Nyanchoka Foundation, hii ofisi yetu ni ya kurescue, sio ya kupeleka watu kazi. Nimeona inbox yangu imejaa, "Lucky Mum, nimekuwa na ndoto ya kwenda Gulf, tafadhali nisaidie niende Gulf." We don't do that. For us, we rescue. And our aim, tunasema, is to make this world a better place for everyone. So tunataka kujua mtu mwenye akona, mtu akiwa na shida tujaribu tuone vile tunaweza msaidia. And then maybe with time tunaenda kufungua bank account, at least tunaweza kuwa tunaweka ka kitu kidogo. Maybe kuna watu unapata hapa wamekwama, hawana tickets, tunaweza kuwabukia using our foundation. Like kuna watu wako chini, kama saizi tuko na kesi ya msichana mwenye ako Lebanon, anahitaji tickets but the family can't afford. Tukiona, we identify need cases na tunawabukia tickets, but hiyo inakuja tu tukishafungua bank account, tukishakuwa na all the required documents. So tutaenda tu pole pole, ni kitu yenye at least pia we create employment to the youth. Kuna watu wenye wako, we might need a lawyer. Kuna watu wenye wako wali practice law hawajai ajiriwa. Umenitafuta, niko live eh? Poa, niko live, niko live. Wacha nikutext. Niko live, niko kwa show. Niko kwa show. Niko live. Nakusikia lakini niko kwa live. Wakira biara lakini nde show, nde show. Niko live. Tunataka tu kufanya ile kitu yenye watu wengine hawajaifanya. Tunataka tufanye ile kitu yenye inaeleweka. At least we put a smile on somebody's face. So watu watume request juu naona tumefika 10K likes. Ruth Judith anasema, "Proud of you mama, thank you." Good one, nakupenda bure. Rebecca Ondit, thank you, welcome back and happy to see and hear from you again, much love. Thank you Jeria. Bahrain kukaje? So watu watume request tuanze MSHENEE. Aki nilikuwa nimemisi hii MSHENEE, at least maybe itanichangamsha. Karibu sana, karibu sana. Wacha nijaribu hapa. Hope kila kitu iko sawa, sauti. Tusianze kuhangaika. Watu watume request. Mamu Ivan anasema we love you guys, I love you too. Esther, Esther. Oh, naona watu wanapanda. Esther, mambo?
Uko aje?
Esther.
Uko aje? Network, network. Uko aje?
Amehang.
Unanipata?
Yeye ndiye amehang.
Oh.
Maybe ni network yake.
Acha tuendelee kutap tuone itakuwa stable.
Eh, maybe.
Mm. Eh.
I don't know.
Oh, mnanisikia? Watu wenye wamepanda hapa juu ndio nataka kujua kwa nini hawaongei. Moji mambo?
Poa sana.
Ah, tunaongea tunaongea, ni wewe nini network yako ni mbaya.
Poje? We ndio ulihang.
Sioni wakiongea hao wenye wako hapa juu. Mama Ivan, walikuwa nimehang. Sasa nimerudi sawa.
Eh, ulikuwa umehang.
Ulikuwa una hang.
Sawa, uko sawa.
Ulikuwa una hang.
Watu wa TikTok mnanisikia?
Eh, pia
Mnanisikia?
Pata vizuri, wakupata
tunakusikia.
Eh, mi niko na swali.
vizuri sana.
Esther,
Naam.
Guy, kwani nilikuwa ni sauti ilikuwa chini. Mambo?
Poa poa, kwaje?
Niko poa mama, karibu kwa show.
Long time, long time.
Eh, imekuwa muda. Karibu.
Eh, asante, asante.
Uko aje?
Mi niko poa, namshukuru Mungu.
Mm.
Niko poa kabisa, lakini niko na kaudaku kadogo tu, lakini si saizi mimi natoa kaudaku kangu.
Tunataka utoe udako. By the way, sikuwa nimeongeza volume hapo kando, ndio ilikuwa inanipea stress.
Ah, sasa umeongeza.
So nimeongeza nakuambia, he.
Acha tu.
So ndio nimeongeza. So ebu tusalimie at least hata kama una kaudaku tuelekeze. Tumekumiss by the way ni muda. Siku zimeenda.
Mimi niko naye lakini yangu sitoi saizi.
Mm.
Eh, yangu ni ya baadaye baadaye,
Ukishasikiza za wengine.
lakini niko poa na nikishasikiza za wengine sasa.
Na ulipona vizuri?
Ah, si ila vizuri, lakini namshukuru Mungu. Najua kila kitu ukiamuka, ukiwa umeamuka unafanya kazi ni jambo la kumshukuru Mungu. Ya, juu kunao wengine wako hospitali saizi ambao hata hawana hiyo pumzi ambao mimi saizi naongelea.
True.
Sasa mimi nasema niko mwenye afya, wacha tu nijiite hivyo.
Hiyo nao ni kweli. Hiyo nao ni kweli.
Mm.
So lakini si umeona nyumbani ni kuzuri kama mama, ama ulishachomoka tena? Unajua sikuamini sana.
We, ake si nilikwambia mimi nilijomoka kitambo. Guy,
Kwani nyumbani ya kukaliki net ya Facebook imenileta hapa, ndio natengeneza ya Facebook, nataka ikue vizuri sasa.
we, nilimaliza mwaka mmoja,
Natengeneza vizuri nyumbani.
lakini Kenya niliona kule nyumbani. Ehe, niliamua nikarudi kazi.
Afadhali basi sasa umeanza kufunguka ndio tupate hiyo mshene vizuri.
Niliamua kurudi kazi.
Funguka sasa client. Sasa funguka client.
Nilirudi kazi, ilikuwa mwezi wa pili hii mwaka.
Ngo eh mm.
Hata nilikuambia WhatsApp. I think so.
Siku radanisha haraka hivyo ati ilikuwa hivyo na ati ulikuwa uende hivyo mbio hivyo.
Hey, mi nilirudi kazi nyumba yenye niliingia nikapata changamoto bwana. Hey, mpaka hata nilikuwa nakufa.
Mm.
Nilikuwa nakufa. Nikasema mwezi wa kwanza nikarudishwa ofisi. Ya mwezi wa kwanza.
Mm.
Kufika huko kupigwa. He, Debra, nasikianga watu wanapigwanga kwa ofisi. Visa, nasikianga watu wanapigwa kwa ofisi. Nilifika huko nilipata kichapo.
Mm.
Kupata kichapo,
Wacha nicheke. Si ati nacheka. Si ati nacheka juu nimefurahia. Nataka uniambie juu ulisikianga hiyo kupigwa inakuanga aje? Mtu anapigwangwa aje? Hiyo ndio mshene tunataka.
yaani kwanza unashikwa unanyongwa. Kwanza mimi ni Mkenya, alikuwa ananichapa na Mwarabu ndio walikuwa ananichapa. Kwa hiyo nini, mwezi nimemaliza mwezi mmoja nimerudi pale.
Mm.
Kai.
Kwani ulikuwa umeleta ulienda eh,
Hata hawakutaka nijieleze. Nilipofikishwa pale walisema mimi naongeanga na bwana yake Kiarabu, lakini siongeleshangi madamu wangu Kiarabu. Sasa kesi ikanigeukia mimi. Ile kichapo nilipokea, nilisema tu nilimaliza one week tena nikachukuliwa na yule yule bosi ambao mwenye alinichukua wa kwanza. Kwenda pale nikasema sasa kwanza
watu wameomba ruhusa, watu wameomba ruhusa tucheke kidogo. So ulienda ukajifanya mjuaji madamu Kiarabu.
mimi hapana, sijui Kiarabu haki, sijui hii miaka yote nimefanya kazi sijui.
Mm.
Sasa nilimaliza one week nikarudishwa kwa ile ile tu nyumba moja. Nikarudi pale nikisema Mungu wangu nisaidie. Kufika pale maisha yakakuwa magumu sasa.
Mm.
Kukula ni shida, kuoga ni shida, nimeanza kukatika katika. Naam, yes, kidogo tu.
Mwendee kutap screen client wetu akirudi afunguke.
Anaendelea kufunguka.
Acha sasa. Huyo ni mtoto wetu atakuja kufunguka, ni kama madam anaona anafunguka, amemuita bana, hiyo haileti shangwe. So imagine hapa hivi tunachekanga hata mtu akipigwa, kwa sababu hatuna option, tunacheka tu, si ati tuko na furaha. Like una imagine, mi unajua lazima niongeze mshene sukari, hiyo nayo inabidi. Una imagine uko kwa nyumba ya wenyewe, huyu ni ex gulf, huyu mwenye anaongea ni ex gulf na amekaa, alikuwa amekaa miaka 3. So tunamgoja atarudi tumuulize maswali, kwa sababu alifika Kenya akafanya kazi ya nyumba mwaka mzima Kenya, tena akarudi. So amerudi kwa ofisi, unajua yeye ni gaidi Pro Max, alafu sijui aliongea Kiarabu na Waititu Waiguru akasema hapana, huyu wa Kiarabu ataomba haraka, maombi itaenda mbio, ndiye akamrudisha kwa ofisi. Akaenda kwanza kupata kichapo ya kwa nini anaongelesha bwana ya Waiguru Kiarabu na hawezi ongelesha Waiguru. So Waiguru amemuita, so hatujui, wacha atarudi atumalizie. Kama uko na swali utamuuliza. Mamu Ivan, tuendelee. Esther atakuja. Esther ni mtu wetu hapa.
Hapana, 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 si hivyo. Mimi nawasikiza.
Wewe umeenda kwa madamu,
Eh, si hivyo vile mnasema.
lakini
Mimi nilifanya pale mwezi mmoja, nilipofanya mwezi mmoja mambo yakakuwa magumu, nikasema nikarudishwa. Mimi ndio nilisema kurudishwa, nikachenjiwa kesi. Sikujieleza shida ni nini. Kesi vile nilichenjiwa kesi nikaanza kupigwa.
Nilipigwa pale nikafungiwa pale one week, tena nikasukumwa nikaambiwa rudi. Nikarudi pale pale mahali penye nimetoka. Kurudi sasa ndio kumbe nimetangaza wadui mimi na wao. Nikakatiwa wifi, nikafanyiwa kila kitu. Ikawa sasa kukula ni shida, nimekatazwa. Kama watoto wa hiyo nyumba hawajamaliza kukula sikuli. Kutoka hapo nikaambiwa kuoga naoga saa 6 ya usiku peke yake. Sifai kuoga asubuhi wala masaa. Ikawa tu ni kazi ni kazi ni kusimama usiku mzima. Hey, kamaliza mwezi wa pili silipwi pesa. Unajua mwezi wa kwanza sijalipwa na wa pili sijalipwa. Ai, watatu nikasema hapa mimi ni kukimbia. Kusema kukimbia, but familia yangu ikanikataza.
Eagle Lady, thank you. Eagle Lady, thank you.
Familia kunikataza, nikawa sasa najiuliza ni nini nitafanya. Alafu nikijifikiria mimi mwenyewe nakuanga mgonjwa, nasema sasa kule nje naenda kutafuta kifo.
Unitafute saa 10 wewe.
Nikasema sasa hapa mimi na Mungu nisaidie. Yote time nilitamani tu hata nijinyonge, nikabeba kamba nikafika kwa rumu yangu. Kitu ikaniambia kuna WhatsApp group fulani tuko nayo WhatsApp. Kitu tu ikaniambia, nikaingia kwa mtu ambaye sijui. Kuingia kwa mtu ambaye sijui, nikatomboka ile ambayo nilikuwa nayo. Watu wakaanza kuniongelesha, ikabidi sasa nitoe hiyo mood ya kujua. Kasema sasa kwa ofisi nikienda ni kipigo. Nikapigia ofisi yangu ya Kenya, nikaambia mtu wapigie, waambie mimi sijalipwa miezi 3, kwani nitafanya kazi bila kulipwa? Wakakuja kuongea, nikaitwa kwa ofisi. Hilo kwa ofisi, mi nasema tena naenda kujipokea kipigo kingine tena. Kufika pale wakang'ang'ana, nikalipwa hiyo mwezi mbili. Nikarudi mwezi hiyo ya tatu wakanilipa tu vizuri tena. Wacha ifike mwezi wa nne sasa, mateso yakakuwa makali. Nikasema hapa ni kurudi tu nyumbani. Kidogo tu kidogo tu.
Eagle Lady, thank you for the roses. Hiyo story ya Esther mpaka aimalize. Esther kwa hapo kando. Ninajaribu kumuongezea sukari, anasema sio hivyo like mom. Anatupeleka mtaratara. So tunangoja. Aki mimi niko Saudi Arabia, niko na shida ya arthritis, ameenda hospital. Mtu ako na shida anakujanga kwa inbox my dear. Hapa hivi ni MSHENEE, hapa tuko MSHENEE, tuko MSHENEE kabisa piwa. Inaitwa MSHENEE piwa. Hapa ni piwa MSHENEE tu.
Mambo.
Poa poa. Shani mambo?
Ulikuwa umepotelea wapi hadi naenda kukutafuta Facebook? Hata najua kujua ni mimi.
Watu wamenitafuta wengi lakini nilikuwa na matanga niliwaambia.
Acha nikuuzie kwanza mchele ndio watu wa tap tap tufike that. Watu wa Lucky Mum family, mkaribishe Lucky Mum.
Thank you.
Wageni mmekaribishwa hapa kwa hii fraternity yetu, tunasaidiananga. Mtu akiwa na shida anapigia Lucky Mum direct WhatsApp. Tuko na maneno wengi sana. Tunauza mchele, tunauza sabuni, tunauza sukari, tunafanya delivery countryside. Mtu ako Kisumu, mtu ako Nairobi, usiogope. Lucky Mum ako hapa kwa sisi na anakunywanga kasoda hata akiwa hapa anatutetea, anakunywa kasoda. Mnamnunulia kasoda, alikuwa na msiba, mnunulie soda at least arudishe hiyo nguvu, hiyo energy na kuendelea kutusaidia. Mtaptap, nitanyamaza watu wakifikisha 30K. Kabla hata mimi niwapee mshene yangu.
Okay, nimerudi mimi.
SK, tulia kwanza, tulia kwanza, watu wa tap tap. Huku tuna tap tap, tunauza mchele. Watu wa tap tap tufike 30, story iendelee. Tuko 25, only 5K. Tuendelee na story. Juu watu wako hapa wasikize mshene na wa tap tap. Tukiendeleanga na story. Lucky Mum SK nilimuona unatufichia headguard na hayuko hapa. Aje sasa?
Edgar ni PA siku hizi wa Debra Nyanchoka Foundation. Tulikuwa na yeye tulipiga story, we have a lot. Tumefanya content mingi sana.
Watu wa tap tap, mtap tap tufike 30K ndio ninyamaze, Esther endelee na story.
Mbona
Kama si 30K tunakula mshene na Lucky Mum hapa. Lucky Mum,
Yeah. Naona unaweza Shani hiyo kiti, hiyo chair unaweza. Hiyo headguard tunakupea.
Hebu watu wa tap tap, hebu watu wa tap tap huku. Tunakukaribisha na tap tap za 30K ya saa hizi. Ndio tuendelee na MSHENEE. Juu watu wamekuja hapa wasikize MSHENEE. Ukiwa na kashida, tafuta na kimama tukusaidia for free. But lazima utanunua kasukari, hakuna cha bure. Pia yeye anatumia nguvu, anatumia credit. Lazima mutabai. Kwa hii dunia hakuna kitu ya bure. Kuna kale kachai kadogo tu, kadogo tu, si mingi, kadogo tu. Watu wa tap tap, mutume gift.
Imefika.
Hivyo. Esther, endelea.
Kuna gift iko lady ametuma gift sana, ubarikiwe na Jerry Ngigi. Asante sana. Esther umerudi? Esther ako.
MSHENEE ine Esther, MSHENEE iendelee dakika 10, tuna cut.
Niko niko niko.
Tunauza dakika 10 tuna cut.
Okay. Esther tupeleke mbio mbio Kerubo, thank you for the rose.
Okay.
Okay.
Sasa
Mm.
vile nilimaliza hiyo nini, nikasema sasa hapa nitafanya nini? Ofisi sirudi huko kwa sababu kule nilipokea kichapo na sasa sirudi tena. Nitafanya nini? Ndipo rafiki yangu huyo mmoja akaniambia sasa, uko ready urudi nyumbani, urudi Kenya. Nikamwambia afadhali nirudi kwetu kwa sababu hii naona kifo. Nikakonda, nikaisha, nikakuwa ka kitu kengine. Ai, sasa ndipo alinitafutia mtu mmoja akaandika barua akisema wazazi wangu nyumbani wanalalamika hata pesa situmi.
Mm. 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 Mm.
Kutoka wapi? Ah, Mireba.
Mm.
Sasa wacha waone ile message, ile kipigo yenye nilipokea na Mwarabu.
Lakini kabla hujarudi tena kwa Esther, kama hujarudi kwa Mwarabu uende kukuchapa tena.
Mwarabu kwa nini? Eh,
Nataka utuambie huyu Mkenya alikuwa anakuchapa aje huko kwa ofisi?
eh,
Alikuwa anakupiga mateke, alikuwa anakupiga mangumi, alikuambia ulale chini kama mwanafunzi.
eh,
Hapo ndio unataka kwanza kabla hujafika ile kichapo ya Mwarabu.
nilikuwa napigwa nilifika ofisi, kitu cha kwanza kilinipokea ni kofi ya mwanamke Mkenya.
Mm.
Nilipata kofi. Mwanaume Mwarabu ambaye ametusimamia kwa hiyo ofisi alinipiga mateke.
Mm. Mm. Mm.
After hapo, wakati nilipopokea hizo vichapo zote, nilinyimwa chakula, na hiyo ilikuwa ni ile wakati wa baridi, ilikuwa wakati wa baridi.
Mm. Mm.
Nikapelekwa kwa room, nikanyimwa vitu vya kujifunika na nikalalishwa chini kwa floor.
Mm. Mm. Mm.
Siku ngapi? Mbili. Ninalala chini kwa floor bila chochote. Ndio Mbangladesh mwingine anafanya pale, ndiye alikuja kunipea mattress wakati ambao nimemaliza siku 2, ndio nikaanza kupewa chakula.
Kuna mtu anauliza ni nchi gani yenye iko na Wabangladesh kwa ofisi.
Si ni Saudia bado,
Huyo amejibiwa tayari.
ni Saudia.
Sasa Madam Kofi, ngoja wacha kwenda sana.
Sasa
We Madam Kofi, nataka kukufikishia hapo. Unajua saa zingine pia hata tunaweza nguvu na tujiokoe kimpango. Madam wa mtu amekuangushia kofi. Like umefika kwa ofisi hujajieleza umeangushiwa kofi. I hope ulikuwa umefungwa mikono hivi. Ulikuwa umefungwa mikono na nyororo.
Hapa sikuwa nimefungwa na nyororo, lakini pale penye nilikuwa nimeingizwa chochote singeweza kufanya chochote, kwa sababu pale ni wanawake wako walikuwa wanawake watatu plus mwanaume mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Singeweza kufanya chochote kwa sababu tayari nimeshaingizwa ndani, waona? Singefanya chochote juu ningefanya chochote ama nikusema nikumshika, ningewawa na hakuna mahali penye ningesaidika juu siku hata na simu ambayo ningeambia friend zangu wengine sina simu, yani niko hivi na hivi na hivi.
Mm.
Hiyo mwezi wa kwanza sikuwa na simu, simu yangu ilikuwa imesha kufa. Sasa nilikuwa mimi na Mungu. Yeah. Kuna swali nimejibu hapo?
Umejibu swali. Sasa tupeleke tena kwa Mwarabu tena uende kupigwa tena, lakini nimekasirika hapo kidogo, lakini nimekasirika, lakini tutaongea na wewe kando, unipe jina ya ule msichana mwenye alikupiga kofi. Hiyo tu peke yake tu siendi kumtafuta, lakini atakuja kwa mikono yangu siku ingine, mwenye alikupiga kofi. Juu ni kama ameajiriwa tu apigange wa Kenya.
Sasa After hapo hii kurudi sasa mara ya tatu yenye nimerudishwa hii mara ya kabla sasa mara ya tatu hii kwenda kurudishwa, wakati hiyo barua ilikuja imetoka kwa reba, walisoma vile walisoma, nilishikwa matai. Umeshaiona kama yule mtu ambaye ameiba bosi, huyu ni bosi, watoto wake, mwanaume wa bosi, wote familia wamenishika matai kama mwenye nimeiba. Nilitoa yani ile kucheki manguo, walinitoa mpaka nguo nikabaki uchi kabisa. Nikatolewa hapo, nikapelekwa kwa room, wakaninyang'anya simu. Ikabidi sasa mimi nilikuwa tu namuomba Mungu kwa sababu ofisi imepigiwa simu, ofisi huyo madam anasema ati huyo ni stupid, hiyo stupid, hii ofisi ni ya mama yake. Nikamuuliza madam, mtu ikifikia mahali ameamua kuacha kazi, inafaa umsikize. Unanisikiza mimi ni bwanako? Hiyo ofisi ni ya bwanako? Kamwambia hapana. Sasa vile tulifika kwa ofisi, nilifika kwa ofisi hata kusimama siwezi simama vizuri, niko tu sijui ni kwa Kikisii, yani nimechiverereka. Kufika pale wakaeleza shida, kueleza shida, wakawa wananiuliza maswali. Nikawauliza hivi, sasa wanasema shida?
Esther, Tulia tulia, watu wa tap tap tufikishe 40 juu amekaa hapa watu wa 63 awa tap tap. Nyamaza, lakini mama ongea, uza biashara.
Guys, nataka kuwakumbusha Lucky Mum wako hapa hivi, huwa anabukia watu tickets. Na saa hizi Saudi Arabia aba kulirushwa missiles, kuna harufu mbaya, kuna karufu kidogo ka vita, but hatukaombea ikaendelea because kidogo zimeresume, lakini zile zenye zinaenda kupitia Dubai ndio naona kuna shida. Lakini kama unatoka Aba ukienda Jeddah, Nairobi ama Aba Riyadh Nairobi, hizo naona ziko sawa, zinafanya though zimeanza kupanda. Nataka tu watu wakumbuke watu kwa maombi, tuombe because hatutaki hii harufu ya vita, tunataka watu wafanye kazi. Kuna nuka kidogo, na kama umemaliza contract uliambiwa ungoje ile miezi 3. As per now, kama unasikiza Lucky Mum, change mind, uambie boss wako unataka kwenda nyumbani because the future is unpredictable. Kuna mtu anasema pia Katari walirusha juzi. Okay? So hiyo ni updates from Antua Airport because nimeona some ndege zenye zilikuwa zimebukia zingine zimekuwa cancelled, but right now juu ni mapema, ni kama hizi wiki 2 bado ndege zitafanya vizuri, but hatujui kwenda huko mbele. So kama ulikuwa umeongeza tule tu miezi 3 ya kufurahisha Waiguru ndio urambe sufuria, uanze safari as per now. Uchange tu mind mara moja useme unataka kwenda nyumbani. Hiyo ndio naweza kuambia. So kama unataka kubukiwa ticket, namba yangu ni 0727 846 930. Na hii mambo ya kubukia watu ticket, already we have opened our office, Debra Nyanchoka Foundation. Kama uko Nyamira, Kisii, ofisi yetu imeanzia Nyamira, but we are going to open branches in all the 47 counties. But kama unataka kubukiwa ticket na una doubt maybe kama watu wanaweza niibia pesa, unaweza enda kwa ofisi yetu pale Nyamira, Cooperative House, ground floor, alafu ulizie Debra Nyanchoka Foundation, utaona, utaelekezwa, and then utasaidiwa kubukiwa ndege from the office. At least we want to make this world a better place for everyone. Na pia nauza mchele, mchele yenye nauza inaitwa Bishori Moshi, ni ya TZ grade 1. Ile iko na harufu. Watu wanauza ni ile iko na harufu, ni ile iko na harufu, haina mawe, haina vumbi. So kuna watu wanakujanga kuniuliza inbox price, nikiwaambia wanasema hey, mimi naweza enda Bosongo ninunue mchele 100. I want to remind you that I have loyal customers wenye tumefanya na wao biashara for 3 years now. They keep on returning and referring many customers to me because they know the quality of rice wanauza. Utajaribu tu, uki doubt unajaribu na 5 kg. The moment umekula mchele ya Lucky Mum, huwezi nunua mchele kwingine. Hiyo ndio kitu mimi najua. So usilinganishe bei, useme oh, mimi ikiwa unaona kuna mahali inauzwa rahisi, you can go there, you are allowed. Pia ukitaka kufanyiwa shopping, maybe unataka sabuni. Unajua saa hizi ni holiday, watoto watafunga.
Unataka Omo, sabuni, mafuta, unga ya chapo, watoto wapikiwe mandazi, you can let me know. So long as umenipromote sukari yangu na mchele, nitaenda nikufanyie shopping nyingine and then nitafanya free delivery to your destination. I want to recognize this gifter anaitwa Eagle Lady. You are doing amazing. God bless you. Thank you for the roses. So tunaendelea. Tuko na head girl wetu mpya hapa mpya anaitwa Shani, ndio anatupeleka, unaona vile anatupeleka hivi hivi.
Hapana Lucky Mum, hatuendelei hadi ifike 40. Ijafika iko 37.
So guys, nataka kuambia kwanza kuna Shani, ni vizuri umesema kuna msichana, I think mumeona audio fulani ya msichana alikuwa analia, and I'm going to play an audio to you guys so that msione ati like mom sijui nini nini. I have a reason nikiambianga watu ikiwa unataka Lucky Mum akusaidie ni Lucky Mum. Usiende kutafuta msaada kwingine alafu kuja useme Lucky Mum niliongea na Shani akakataa kunisaidia. Nikaongea sijui na nani akakataa kunisaidia. Sasa nimeona nikuje kwako. Mimi the moment unanifanya the last option, hata mimi nakuangalia tu hivi because sikukuja first kwa akili yako. Hadi unanitumia vile huyo mwenye ulikuwa unataka kusaidia na kujibu. If you don't come to the Lucky Mum, unipatie first priority, useme Lucky Mum I trust, unaweza nisaidia. Usikuje and then unakuja unaniambia Lucky Mum, mimi sitaki kuwekwa kwa mtandao. I want to remind you kuwa ofisi yangu iko kwa mtandao. I've been operating kwa mtandao. So kama unataka kuwekwa kwa mtandao itabidi you go a legal way. Either uende familia yako iende Nairobi, nitawaelekeza. I will be ready to direct you to the offices. But kama unataka kuwekwa kwa mtandao, ukishawekwa kwa mtandao, ukisaidika, ukifika nyumbani usikuanze kunipea mapresha. Oh, sasa toa video yangu, sasa toa picha yangu. I don't do that because I'm sure watu wengine waliona fulani amesaidika wakakuja. So nikitoa yako naye atajua tulikusaidia. So ukisaidiwa ni uachane na story mingi kwa inbox yangu. Oh, toa hiyo video sasa nimefika nyumbani. We don't operate like that. Sawa sawa.
Wanataka mchele mdm Lucky Mum anaanza kuuza kuanzia 5 kg. Hapa tusemangi bei. Ukitaka kuconfirm kama unaongea na Lucky Mum, just holla. Piga WhatsApp na uanzie na 2547.
Yeah.
Usipoweka hivyo utaipata WhatsApp.
Yeah.
Na watu wa tap tap, mkisikia ni kutap tap munapotea, munafika 140.
Yeah, kwani Esther ameenda wapi? Esther ameenda wapi?
Watu wa tap tap. Ameshuka.
Ameanguka.
Lucky Mum, acha mimi nijiseme kidogo. Unajua umesema hiyo maneno ya vita nikakumbuka nafaa kuenda nyumbani na sijaenda.
Okay, Shani.
Nikamwambia naongeza hiyo miezi 3 ndio niwapiganishe kichwa vizuri huku niende mara moja. Sasa hapo nimeona nimejikoroga, sijui kutaenda aje.
Wewe unataka viboko. Wewe ni mtu unataka viboko. Ninakwambia kwa sababu kuna harufu mbaya imetokezea. Ikiwa umemaliza contract, uanze safari. Unaona? Uanze safari because hakutakuwa sawa. Na hata niki wacha ni hata ni wacha nijaribu oh, this is it is sio kubaya. Wacha niwasikize, niwawekee msikize huyu kwa sababu ikama yake ina expire 28 na anafaa sasa awe ameenda nyumbani. Lakini sikiza vile huyu Mwarabu alikuwa anamwambia, na anajua vizuri sana huyu Mwarabu anataka huyu msichana akae ndio ikama yake i-expire waanze kusumbuana. So ndio anamwambia ati nikupeleke hata mpaka airport uone hazifanyi. Wana blackmail, but nataka msikize vile anajieleza juu nimemwambia asimame imara. So msijali, mtu asimkosoe aseme vile anaongea Kizungu ama vile anaongea Kiswahili, but nataka msikie vile Mwarabu anasema from his side, kwa sababu huyu amemaliza contract, akona few days ikama yake ina expire 28, na msikie vile Mwarabu anasema. Ndio naambia watu mkuwe very keen. Wacha niweke msikize because alikuwa anajaribu kumuelezea kitu hapa.
Go before.
Ngoja.
I must,
This problem here we have
you know what, sir?
Yeah.
It's good. I could have told my family early. I'm not going home on August. But the problem is my husband wants to work, to come and work. And me, I sit with my baby. Whom do I live with my baby?
Yes, we
I don't have anyone to live with my baby, only my husband.
You want to go, husband?
Yes, I must go. He come to work. Understand, sir?
Yeah.
Yes. That's why if you could have told me early that there is something bad, I can't go. Now it's one week I travel. How do I start? How I start?
Yeah, problem. Airport, go to
And there is this woman.
What?
We have this woman work in Kenya and Saudi Arabia embassy. She said to me she can book for me flight, no problem.
Yeah.
Understand, sir?
ايش يعني؟
تقول انها تعرف واحدة هناك في كينيا.
ايه ايه قالت.
ايوه، تقول انهم بيهون هم اللي بيحجزون بس احنا اللي بندفع. عرفت؟
إيه، no. Here, maybe 2 days or 3 days open. Open this one airport. Airport before one week, 2 week. It's open. But now, wait. Before tonight, this is bomb from Yemen.
ايوه.
Bomb airport. If you want to go with me to car to see the police, to see the police, ask police.
لا، شافته في تيك توك شافته.
No. There is no problem with me.
Yeah,
But now I speak to my husband.
yeah,
He said to me, what I do.
yeah.
He will, this woman say, he can.
So wacha niwaeleze sasa vile anasema. Unasikia vile watu wanamwambia ati watu wa Yemen walirusha bomb kwa Abaha, wale watu wenye wako Abaha. So lakini wakati mara ya kwanza tuliongea na huyo mwanamke alisema ati hawezi toka kesho juu hajajipanga, ati madam hajajipanga, na amewafanyia kazi mpaka ile miezi ya 3 juu. So ikama yake ina expire date 28. Na unasikia Waititu wanamwambia wacha nikupeleke mpaka kwa polisi basi waulize tukupeleke airport. Utablackmailiwa, hivyo ndio wanahangaisha watu. So kama ulikuwa umeongeza ile miezi 3 afadhali saizi. Na mimi nakataza watu wa kuongeza miezi 3. Sasa unaona ikama yake inataka kuexpire, ina expire date 28 na unaona wanamwambia sasa, unajua airport imefungwa. Airport flights are there, lakini kidogo kidogo zinatoka. So unaona sasa wanamwambia wana buy time yake ndio 28 ikifika hataweza kutoka kwa sababu atatolewa aje exit, atapitia wapi? Lazima wa renew. Na huyu madam anasema hajajipanga kupata maid. Hiyo ndio alikuwa amesema mara ya kwanza, aliniambia hatakuwa amejipanga kupata maid, kumaanisha wanataka kudandia huyu awafanyie kazi for free. Na wameanza kusema kuna vita, mnasikia? So ni wewe kama umemaliza contract yako uende nyumbani. That is the point I'm passing across. Kama umemaliza contract yako uende nyumbani. Hiyo vita tena haijulikani. It is unpredictable. Unaona sasa wao wanaogopa juu hawaende kupata mfanyikazi, wanataka kutumia ule mwenye ako available. So watu wakuwe very keen na kitu yenye tunasema. Ikiwa umemaliza contract yako enda nyumbani. Sasa unaona vile Waititu wapumui, Waiguru pia apumui. Sasa hivi wameanza kumwangaisha na ni mtu amewafanyia kazi mpaka ameongeza miezi 3. So kama umemaliza contract yako, wacheni kubaki kwa masufuria kwa sababu kuna kurambwa. Na mimi watu wenye wameongeza ongeza mamiaka, mliamua kuongeza mimiaka so that you collect money. Mkikuja kwa inbox yangu unasema Lucky Mum, sasa unaona ni miaka ya 5. Kwani makosa ni ya Lucky Mum? Am I to be very strict kwa wale watu wenye wameongeza contract. Unaongeza contract alafu unakuja kulia kwa inbox yangu. Ukilia kwa inbox yangu, even I'm going to overcharge you. Kama umekuamilia kwa wenyewe and then wamekuruka, usikuje kulia kwa inbox yangu because watu hawataki kusikia. Contract ni 24 months. Nimeona watu wanalialia saizi wameninyima chakula, walinichukulia contract niko mwaka wa 5, wanataka kuniuza kwingine kwa sababu ulionyesha you are available for them. Watu waende nyumbani warudi. Uende nyumbani uanze safari ya fresh.
So ukikuja kulialia kwa inbox yangu utashangaa. Watu waende nyumbani, mwache kupatia watu kazi ngumu. Tujue tu ni watu wenye wako na shida, ni wale wenye wanahitaji msaada, sio watu wenye walibaki wakikula wakikunywa supu. Tafadhali. Juu saizi ni kubaya. So ndio siri ni hiyo, watu wenye wanataka kuenda nyumbani, kama umemaliza contract, enda nyumbani. Juu watu wameanza kuchange, vitu zimebadilika. Hope tuko pamoja.
Before Esther aongee, wacha mimi nijiongee Lucky Mum. Mimi sasa mimi nitafanya nini na niliongeza juzi?
Huko wewe unakuamilia huyo mama, si unasema mama wako analialia akiona unataka kwenda. Kuamilia huyo mama, tuko hapa.
Sasa lakini sikuamini Lucky Mum, na wacha hii mwezi iishe ni waruke sasa. Juu nilikuwa nataka hiyo miezi 3 ya prohibition iishe, but sasa kama kuna vita hiyo itanilemea.
Afa, kwa sababu hii vita unajua ijulikani, alafu nini zitaenda juu, alafu Mwarabu hawezi taka kulipa ati tiketi iko juu ati juu ni vita juu anaona endi kupata mfanyikazi, so watatutekea advantage. Utafanyishwa kazi na unajua hakuna mahali penye unaenda, polisi wanakuambia unaenda wapi na kuna vita, kitakuwa kinaramba watu. Ndio naambia mtu ukisahii ukimaliza contract enda tu nyumbani.
Mimi Lucky Mum, siku hazijaenda, nimeongeza tu siku 5.
Uliona
Sirisha 15. Leo tuko 20, hizo ni siku 5.
hata bado unaweza sema unataka kwenda, waseme majinuni, kwani shida iko wapi?
Oh, so naweza mwambia niende. Acha akuje tuongee kesho.
Eh, unaweza anza kusema unaenda aseme majinuni majinuni, si ni sawa tu majinuni ifanye kazi guy.
Siwezi, kama kumeanza vita. Watu wa tap tap tufikishe 50K, Esther aongee. Dimples mute.
Tunaendelea. So guys, lazima tuambiane zile vitu zenye zina aliatekile, lazima tukuje nayo guy.
Hebu niulize hii swali. Hebu niulize hii swali la kimamu. Mimi niko hapa, mi niko hapa na contract yangu ya kwanza nimemaliza 4 months.
Uliza.
Hii ni mwezi wangu wa tano, lakini nimechange nyumba, vile nimechange nimeambiwa naanza fresh. Ule wa kwanza alikuwa ameshanitafutia igama, hiyo ilipeanwa ofisini, na hapa mahali niko nimemaliza, hii ni wiki ya pili. Sasa mtu kama mimi nitafanyaje? Kwa sababu nini yangu bado sijasaini contract.
Hii ni wiki ya pili. Sasa mtu.
Lakini hata wewe uko na shida, lazima pia utuelezee shida yako ni gani haswa, ama ni watu wamekufuata kutoka nyumbani.
Ah, sasa si mniulize. Sasa si ndio na maana nauliza hapa sasa nitafanya nini kwa sababu ule bosi wangu wa kwanza nilipong'ang'ana nirudi nyumbani ilishindikana kabisa. Sasa nitafanya nini na saizi nimeanza?
Lakini ikama yako ni hiyo tu, ni bosi anarudi. Ikama yako unatumia ni hiyo tu, ni bosi anabadilishwa tu majina.
Bosi ndiye anabadilisha majina, ikama yangu ilipeana ofisi.
Lakini sasa wewe ni mtu wa house to house ama ni wa contract?
Mimi nilikuja contract kwa mtu mmoja huyo ambaye tumeshindana naye.
Lakini wewe unahitaji pia maombi. Unajua kuna nini? Kuna nguvu kwa magoti. Wewe unahitaji kuomba sana Esther. So that
Tena
kama ikama yako sasa, kwa hivyo nani amesimamia ikama yako as we speak?
hata sielewi kwa sababu saizi sijajua yenye kinaendelea tangu nitoka ofisini nikuje kazi humu ndani. Sijui kenye kinaendelea. Na igama ambayo nilikuwa unajua bosi wangu wa kwanza aliniachia igama nikasafiri nayo. Na hiyo hiyo igama ndio bado niko nayo. Ya, sasa hiyo kusema walinitafutia igama nikiwa na mwezi mmoja time mwenye tulikuwa tuna travel tukienda Qatar. Sasa isingeweza kupita nini kabla kama bila sina igama, wakanitafutia hiyo igama. Tukaenda Katari tukarudi. Kurudi tulikuwa tu vizuri, vitu zikafika zikachange sasa vile tulirudi kutoka Qatar.
Kuna huyu mami sigari anasema na kuna mimi namaliza contract next month, nimeona kuliko kuongeza contract nimeamua kurenew mpya.
Kurenew mpya hiyo ndio gani? Unaenda nyumbani ama unataka kurenew hapo hapo? Utuelezee zaidi kama hata kama utapanda juu. Lakini sasa Esther, wewe ofisi kama imekuweka kama yako ile siku utamaliza contract ni wao wataamua, au hauna specific time utamaliza contract. Wao ndio wataamua hata kama utafanya miaka 5 ama 6, juu wao ndio wako na ikama yako. Na tena ofisi wakienda wakikaa na ikama yako inamaanisha uruhusiwi kufanya kazi, wamekupitisha mlango wa nyuma. So ni wao watakuamulia ile siku yenye watakurelease.
Bosi huyu mtu ambaye niliongea naye huyu wa embassy, walipoongea na bosi, bosi alikubali mimi nifanye kazi, yaani alikubali waniuze warudishiwe pesa zao zenye walinitoa nazo Kenya. Waona? Sasa vile niliuzwa sija make contract yoyote saizi, niko tu ninafanya kazi, lakini hakuna contract ambayo nimesign.
Wewe ni mtu wa mlango wa nyuma, hakuna vitu za embassy. Unajua kuna tofauti ya kuongea na mdomo na vitu in writing. Wewe Liz wa sijui what nimekublock, wewe enda huko. Wewe ni mtu wa mlango wa nyuma, anza kukubali kuanzia saa hivi vile tunaongea. Ofisi hakuna kitu. Wewe ulikuwa bosi akirudishiwa pesa ama akisema mnirudishie pesa?
Mimi sikukua, lakini niliambiwa bosi ametaka pesa, ndiye alikuwa amenizuia nisi travel kurudi nyumbani.
Hakuna kitu kama hiyo. Kama ulikuwa ubadilishe uendelee na kazi na hakuna mtu mliongea na yeye, mnaongea na yeye kwa simu, hizo kitu inawekwa in writing. Unaenda kwa labor office, pahali watu wengine wanaendanga wanapewa exit. Ukifika kwa labor office wanakuuliza unataka kwenda nyumbani ama unataka kufanya kazi, na bosi wako aulizwe, huyu msichana unamruhusu auzwe kwingine ulipe pesa yako. Bosi wako akikubali ndio inakuwa hivyo, lakini hizo zako ni za milango ya nyuma na at the end of the day kitakuramba. Wanaweka hiyo ikama yako kwa sababu hawataki in case upatikane nayo, bosi wako ajulishwe uko hapo, eh? Ajue uko hapo, italetea ofisi shida. Sasa wale wamekuuza, hakuna bosi wako ama maybe bosi wako hata anajua ulishafika Kenya. Wale hawataki uonekane na ile ikama kwa sababu kama bosi wako alitaka urudi nyuma, sheria imebadilika, hakuna vile utakaa hapo na bosi wako hajapata mfanyikazi from that office. Hiyo kitu ingeishia kwa labor office. Lakini kama unasema uliambiwa na mdomo, hakuna kitu ulisign, sasa wewe ni wa mlango wa nyuma, wewe ni property ya ofisi. Hata saa hizi ukiwa na shida hapo penye huko, watakurudisha, watakutafutia nyumba ingine. Hivyo hivyo utakuwa una operate hivyo.
Saizi nikirudi sitaki kutafutiwa nyumba ingine, nitafutiwe tu kurudi nyumbani. Hata sasa nitafanya kazi nikiweka pesa yangu ya ticket, sitaki kuenda nyumba ingine.
Lakini hata wewe mwenyewe umekuwa kwa familia hii, wewe ni gaidi wa hii familia. Sasa unajifinyilia kama mtu mwenye anapita chini ya fence. Unapitia pitia hizo mashida kubwa kubwa. Sasa sasa hizi umeshafanya property ya ofisi. Sasa unatumika vibaya, wanakuuza pesa mingi. Alafu ukuje useme hapa wewe ni gaidi, gaidi wa Lucky Mum family kweli?
Mi nilikuwa gaidi lakini si walifanya kunirudisha ugaidi chini. Ile kipigo yenye nilipokea wewe, hii nchi si yangu. Acha tu nirudi chini.
Lakini sasa mpaka hapo penye ulitandikwa unakubali kufanyia viboko? Hauko serious. Wewe unahitaji hata mimi mwenyewe nikugonge kaslap kamoja uingie laini.
Lucky mama. Sijui kama nimeshai kukuambia historia yenye ilinifanya nikarudi Gulf. Sijui kama nilishai kukuambia. Mimi si niliwaambia hapa nililambwa na nilifika Kenya nikalambwa pesa hakuna yenye nimefanyia kazi hiyo muda yote nikiwa mgonjwa. Vipimo ninatakiwa niende CT scan, sina pesa. Mimi mwenyewe ninajiuliza kwa nini mimi niingie online kuombaomba na mimi niko na mikono. Ikabidi nianze kunini, nianze kutafuta njia ili nikuja hapa nipate hizo pesa niende kufanyiwa hiyo kipimo.
Nimeona SK kwa Facebook. SK anapiga survey pale Facebook. Nimeona akisema madamu supu ni wengi. Wakulamba supu ni wengi.
Esther, like as per now, kama uko mahali pazuri unafanya kazi, ile advice naweza kupatia kama saizi haupitii shida, omba pia.
Naam.
Tunaweza pia kukukumbuka kwa maombi,
Yeah.
at least upate kakitu. So at the end of the day, umebadilisha nyumba hii, umesema nne ama tatu.
Hapana, hii ni nyumba yangu ya pili sasa.
Kama uko kwa nyumba ya pili, just jipende na upende kazi yako, like uombe pia Mungu akuokolee. Uendelee na kazi hata ile siku yenye utamaliza contract ofisi wanaweza kufanya mara mbili, wanaweza kuprocessia exit of which hawatafanya, lazima wasukumwe, but wewe fanya kazi at least upate kitu yako yenye itakusaidia huko mbeleni.
Eh.
By the end of the contract, sasa utakuja kwa Lucky Mum kutafuta msaada because mnakumbuka wasichana wawili wenye niliwapea story yao, mwenye alikuwa anaitwa Betty na ule Mganda.
Yeah.
Kesi yako ni kama ya wale wasichana. Walirudishwa kwa ofisi na first month, mwingine akarudishwa na 2 weeks. Bosses wao wakasema warudishwe home, lakini ofisi ikawauza kwa mabosses wengine. So walichukua passport zao wakaweka, ofisi ilichukua passport zao ikaweka. Then wakati walimaliza contract, bosses waliambiwa mwarudishe wakimaliza contract na mnawarudisha na pesa ya ticket. Mabosses wakawarudisha na pesa ya ticket, lakini ofisi ikaogopa kwenda kuwatafutia exit, hawakutaka wajulikana hao wasichana walikuwa kwa ofisi yao. So wakawaambia wararue pasipoti zao, waseme hawajui ofisi yao. Ndio maana walikuwa wametupwa kwa street, kwa sababu ofisi itaki kesi na bosses. So ni kama wewe, hata ile siku yenye utakuja kwenda nyumbani, bosi wako lazima ajulishwe, na maybe hata kama alipeana exit ime expire. So ofisi haitaki ikama yako itumike mahali popote upatikane nayo ukiwa nayo kwa barabara. Ndio maana walibaki nayo, wanajua kenye wanafanya, hawataki kesi saa hii, wanataka uwatengenezee pesa. Na wewe juu wanataka watengenezee pesa, pia wewe tengeneza pesa yako. Utengeneze pesa yako, at least at the end of the day siku utaanza kutafuta msaada, uwe mfuko yako pia haijatoboka, iko sawa.
Sawa.
Unaona? Sasa hii sasa tulia, cheza tu chini, uchange attitude.
Nimekuelewa.
Kama kuna kitu yenye unaiona juu wewe ni gaidi, kuna zingine unaona ah, hii siwezi vumilia. Basi sasa kwa situation yako itabidi sasa umevumilia. Kama kuna mahali kwa kila nyumba 50% kuna kitu mzuri na 50% kuna kitu mbaya, but usiangalie the negative side peke yake, angalia pia positive side.
Yeah.
Jiulize, hao wamenikubali, wale wengine walinitesa. Unaona? Na by the way, kuna watu bosses wabaya sana, lakini ukinyenyekea, hata kama tunakujua we ni mkali, ukinyenyekea hata watu watashangaa we una survive aje na hao watu. Kuna mabosses wabaya sana, but ukinyenyekea na ujue kenye ilikupeleka, ukipiga hesabu uangalie watu walikula pesa yangu ya miaka 3. Ukiangalia vile watu walikuwa wanakudharau kama umeparara, unanyenyekea, unasema hakuna mtu ananijua, wacha ninyenyekee na nichape kazi. Unaona, unachapa kazi.
Hivyo hivyo.
Mi kuna vitu zenye nilikuwa nafanyiwa mpaka at least nyinyi mnaniambianga, mi sikuwa na mtu wa kuambia. By the way, kuna vitu zingine nilikuwa nafanyiwanga mpaka anasema oi, sasa nitaambia nani? Alafu aibu, nilikuwa nasikia aibu na sikuwa nimejikubali. Hiyo ndio shida yangu. Na kwa hii dunia usiwahi taka kuishi maisha ya mtu mwingine. By the way, usiwahi taka kuishi maisha ya mtu mwingine ati oh, mimi nataka kuishi because kuna watu tulifanya na wao campus, walikuwa na kazi, walikuwa na magari, alafu sasa wewe watu unaosha huko choo, watu wanakudharau, umesimama kwa sink the whole day. Sikuwa nimejikubali by the way. Sasa hiyo kutojikubali ilikuwa imenifanya naumia sana, but nilikuwa najicomfort, hakuna mtu anajua penye niko, hakuna mtu anajua nimetusiwa, hakuna mtu anajua ninaogeshwa mara 4 kwa siku. Like hakuna mtu anajua. Unaona, unajikubali na unapenda kazi yako, unaangalia tu, lazima uangalie ile reason yenye ilikupeleka Gulf. Ukishajua the reason yenye ilikupeleka Gulf, utanyenyekea, hautaona uko mrefu kushinda Waiguru wako. Kama Waiguru wako ni kafupi na wewe ni shoshoka like mom, Hautaangalia ufupi ya bosi wako, utaangalia tu huyu ni mdosi wangu atanilipa at the end of the day. Ukitaka kumea pembe kwa wenyewe hapo kitakuramba. So kama umepata chance, kuna familia imekukubali saa hizi, fanya kazi. So tujue huko mbele baadaye, after 2 years tutajua kutaenda aje. Sisi tuko hapa, kazi yetu ni kukaa hapa kwa kiti na tuone vile watu wanaishi. So mimi hivyo ndio naweza kukuambia,
Ni sawa.
na usitamani kurudi kwa hiyo ofisi uende kupigwa tena.
Ni sawa. Hata mimi nina maombi yangu, maombi. Huko sitaki kurudi. Nataka tu ninyenyekee tu hapa hata kama ni nini. Nataka tu nifanye tu Mungu anisaidie. Nitoka hapa nikirudi nyumbani. Sitaki. Nikifika nyumbani ndio nitaenda kuanika ofisi yangu hiyo. Saa hizi siwezi fanya chochote.
Yeah, peace Rachel, thank you for sharing.
Sasa
Yeah. So far hapo penye huko kuna unaenda aje? Umekaa for how long?
hii ni wiki yangu ya pili na sijaona ubaya yoyote.
Mm.
Si yule mtu mwenye ananifokea, amenipa wifi. Sasa ni kazi, ni kuchapa kazi, ingawa sasa saizi ninafanya, niseme ninafanya kwa nini mbili, kwa sababu ni watu wenye hawana wazazi. Ukikuja kwao ni mimi kuangaliliwa, ukienda mahali kwa nyumba ambayo ninafanya kazi ni mimi. Sasa mimi nilijikubali kwa sababu aliniongelesha nikiwa kwa ofisi na nikakubali nikiwa kwa ofisi. Sasa siwezi lalamika. Sasa ni kama nafanya kwa nyumba mbili, lakini hiyo ninasema Mungu ni asante kwa sababu ninahitaji peace of mind. Mahali nilikuwa sikuwa na peace of mind.
Ah, hapo penye unasema unafanya nyumba mbili na ukakubali. Juu sasa wewe sasa ni kama tu unaona unakubali anything that comes on your way because hauna option. Unaona that is the last chance ulipewa. But ukijipanga vizuri hiyo kazi utamaliza haraka.
Yes.
Kuna msichana kwa Oman aliniambia
Because kitu ambacho Lucky mom, Lucky mom, Lucky mom.
Nakusikia.
Unajua ni kwa nini?
Hapa kunanyesha.
Unanipata?
Eh,
Unajua ni kwa nini? Yale mateso ambayo nilirudishwa pale, ambayo nilipitia hii ya tatu pia kufungiwa mahali peke yangu,
mm,
kukaa mahali peke yangu, nilitumia maji ya choo, nilisema kwa chochote nikitoka kwa hii ofisi, nikienda nipate mtu ni mbaya, ninakomaa kama vile Yesu alikomaa. Na mimi nikajipa hiyo kitu, nikasema sitataka tena kuenda kuteswa kule, kwa sababu niliteswa ya kutosha. Na sasa hapa ninaomba Mungu anisaidie nimalize contract yangu hapa, nitoke nikienda nyumbani. Juu si rahisi mtu kufungiwa mahali, umefungiwa, uko peke yako, hauna mtu wa kuongea naye, chakula ikiletwa unapitishiwa kama mbwa.
Amina.
Umeshaiona mbwa vile umeifungia kwenye nini, kwenye nyumba yake? Nimekuwa katika hiyo maisha siku 3 ninatumia maji ya choo. Sitamani kurudi kule jamani.
Yeah. So mi nataka kuambia watu wajue tu saa hizi sheria imebadilika Saudi Arabia. At least najaribu kusema kila siku, maybe kuna watu wanaona hii show mara ya kwanza. Sheria imebadilika hivi, ikiwa uko na misunderstanding na bosi wako atakurudisha kwa ofisi, lakini haiko ati sasa utaenda kukaa kwa ofisi ndio akuletee vitu zako. Saa hizi unarudishwa kwa the same house, bosi wako anakupeleka labor, una sign out, ndio bosi wako anaruhusiwa kukuwa na mfanyikazi. Kuna watu wanakujanga wanasema like, mimi nataka unisaidie nipelekwe kwa ofisi nibadilishwe nyumba, sitaki kurudi Kenya. You need to change your attitude. Number one, uchange tu attitude. Kama kuna shida uko na bosi wako na mnaweza solve, tupunguze kiburi.
Unaweza solve na bosi wako. Watu wanakosana, kila nyumba watu wanakosana, hata hakuna mahali penye watu hawakosani. Tuanzie hapo. Winmax, thank you. So you change your attitude, you humble yourself. Unapata umekaa mahali maybe 5 months, one year, unaweza kusema sasa sioni kesho nitafika, and this is the house you have been living mwaka mzima. Ni sasa ya kiburi, wale watu wamependa kazi yako, sasa unataka kuanza kuleta kujua. Kama ni kitu unaweza solve na bosi wako na hutaki kurudi nyumbani, solve and continue working. Just solve and watu wanakosana, watu wanakosana sana. Watu wanakosana, solve and continue working umalize. Lakini kuna zile zenye utavumilia, kama mambo ya kurepiwa, mambo ya kupigwa, hizo hufai kuvumilia. Ati unapigwa, mtu anaweza kupiga kibahati mbaya akuumize upate umeuawa. Lakini mambo ya matusi, sijui amefanya nini, isikufanya sasa unataka kutoka juu ya matusi. Na kuna kitu nilikuwa nataka kuongea. Kuna msichana alikuwa ametuma audio jana akilia, akasema ameita polisi tena amerudishwa kwa the same house. Ni Mkisii. I want to tell Kisii.
Lucky Mom,
Yes.
kiasi watu wa tap tap, tuko watu 200 ifike 70 at least.
Yeah.
Hao watu wenye wako hapa wamenyamaza, watusalimie before watu wa tap tap.
Okay, tuendelee.
Ikifika 70 Lucky Mum aendelee. Juu watu wanakuja hapa kulala juu.
Okay.
Watu waanze kutusalimia. Kama mtu amelala ana drop, tunapandisha wengine.
Kadihulu.
Shafi tusalimie, Shafi.
Zenu,
Kila mtu saseni, hope mko poa.
Salama.
Kitale girl kiasi, Kitale girl kiasi, Shafi atusalimie.
habari zenu nyote.
Salama.
Nzuri.
Mi ni mzima pia, umeshafi niko Saudi Maka.
Tupe experience kidogo.
Like mami ndo nilikuwa nakupigia imo. Like mami ndo nilikuwa nakupigia imo juu nakutafuta kwa messenger sikupati, lakini venye nilikuwa na try kama ni wewe. Ukiend show nitakupigia tuongee. Unataka mchele.
Okay. Karibu. Karibu.
Tupe ka experience kako kiasi huku Saudi, Shafi, before watu wafike 70 taps.
Asante. Ai, mimi hata sijui niseme nini, lakini nashukuru Mungu mimi huyu yani hawa wangu hawa Waarabu siti wangu hawa Waarabu, ukishajua kujipanga na kazi vizuri, ukiwin hiyo trust yake tu ni basi, haizi kufuatilia. Anajua tu mtu fulani anafanya, anastahili akiamka afanye hivi na hivi na hivi na hivi hivyo. Kama mimi huyu wangu nikiamka mimi nafanya shughuli zangu mwenyewe, yeye
Ongeza sauti Umi. Ongeza sauti mama.
nasema ukiwa mgeni Saudi, jambo la kwanza jifanye kama yani wewe huelewi hata hizi mambo na simu. Hata kama amekuwekea wifi on, wewe jifanye tu kama huoni, ili uwin ile trust yake, akuamini kuwa huyu mtu anafuatilia kazi. Umeelewa? Sasa ukianza kuwa wewe wajielewa kwa kazi yako kama mwanamke, yeye hawezi kukufuatilia. Kama mimi nikiamka asubuhi nafanya kazi zangu, yeye analala mpaka saa 8. Saa 8 akiamka huwa nimemaliza, niko hapo jikoni, ni kama ni kukata kitunguu nikate, kama hakupikwi mimi nashuka zangu chini huku naja kufanya mambo yangu. Anajua tu mtu wangu yuko chini, lakini amemalizana na hizi kazi za huku. Nashuka chini kama saa 10 mpaka saa 12 ama saa 1 naenda namalizia za kazi za jioni, juu kuna kama rumu yake siwezi ingia kama amelala, so mpaka atoke jioni ndo mimi nioshe. So yani sijaona shida hapo, na wala hawezi nifuatilia ama anione nimekaa anigombeze, mbona umekaa sijui nini. Ah, si anajua kazi zangu nimefanya, hiyo tu. Na nashukuru na mpaka nimemaliza hivyo, lakini aliniambia niongeze miezi 3. Hapo ndo naumia, sijui nifanyeje.
Unataka kuongeza miezi 3 ama umebakisha miezi 3?
Yeye aliniambia niongeze miezi 3, lakini mi nimemaliza.
Ushamaliza, tunakujua wewe ni madamu supu. Umi, Madam Supu wangu.
Sawa, venye utaniita mimi sawa, lakini sasa aliniambia niongeze, nitafanyaje?
Okay, asante sana Umi.
Ah, mi hata Pepsi sipati walai.
Umi anasema ujipange kazi. Watu wa Facebook, sauti yake ilikuwa chini, lakini alisema ukijipanga kazi hakuna Mwarabu atakufatafata.
Ni kweli.
Amesema yeye amemaliza contract na yeye ni Madam Supu, atangoja hiyo miezi 3. Amesema hata tumuite nini, bora yeye ako tu na anapata hizi zake.
Kabisa. Miezi 3 si mingi.
Kujiongea.
Mm.
Okay, tuendelee. Nani next?
Asanteni. Naam, ni follow, nitawafollow back.
Karibu.
Aya, si niongee kidogo alafu
Ay,
Dimples, ngojea
niondoke.
okay, Kitale Girl.
kiasi, tunaenda na line huku.
Shani, mpatie Kitale Girl kwanza aongee, kama anataka kuenda yeye aende.
Haya, tuongeleshe basi.
Kitale Girl, umepewa nafasi.
Saseni,
Poa.
saseni.
Poa.
Huku ni mtu aji venye unatoka. Mi naambianga watu venye ulitoka Kenya ulijiamini kufanya kazi, fanya kazi, especially mambo ya kurudisha ofisi. Mtu asiai fikiria kurudi kwa ofisi, kwa sababu mimi kwa nyumba ya kwanza nilijaribu, hata nikiwa na wiki walikuwa wananirudisha, na ilikuwa nyumba mbaya, sipigwi, lakini unafanyishwa kazi kama mwanaume. Nilifanya miaka 2 nikaenda nyumbani. Haya. Aya, nyumba ya pili mimi nimekuja, wacheni niwaambie, mimi nimewekewa kila mahali macho nne, sitaki kutaja, nimewekewa kila mahali macho nne. Nimejaribu kuenda kwa ofisi, hakuna, wananirudisha pale pale kwa sababu ya macho nne. Yaani mwanaume wa hii nyumba hana kazi, so ako kwa nyumba. Sasa mwanamke ameweka kutoka nje
Huyo ni mtoto wako analia hapo Kitale Girl ama ni nani? Huyo ni mtoto wako
wa Mwarabu.
mwenye unamchunga?
Eh, amenizoea. So nimewekewa kutoka nje ya gate, yaani nikienda kumwaga uchafu inaniangalia, nikiingia ndani inaniangalia, nikipanda juu inaniangalia, mahali nakaa isipokuwa kwa room yangu na choo. So nilijaribu kuexplain wakasema hatuwezi. So niliamua tu nikasema, "Ah, hakuna haja, wacha tu nifanye miaka 2 zifanye nini ziishe." But hata kwa ofisi ufanye nini, hawa watu wasikii, bora bosi ameongea. Eh, Tayeb. Ah,
Huyo mtoto amekuja kutuharibia starehe kwa nini?
kako hivyo. Na umeweka tu kichwa kwa masikio unaniita.
Hebu mnyamazishe kwanza. Hebu nyamazisha kwanza.
Hataki ni.
Nyamazisha mtoto kwanza, Kitale Girl. Okay, endelea mwingine Dimples, Dimples. Dimples.
Mkoaje nyinyi wote? Mambo.
Tuko poa poa.
Mi kitu kenye nataka kuongea, sababu mi niko hapo hiyo Saudi yenye mumeongelelea juu ya ofisi. Mi I have too much experience because mi nilikujanga kutoka Kenya, nilikuja contract, eh. Nikafika Saudi, nikakaa na bosi wangu wa kwanza like one month, nikaona vitu kenye alikuwa ananifanyia bibi yake juu bwanake alikuwa ni mtu wa kutravel, si wa kukaa. Mama ya kijana hakukuwa anapenda huyu msichana, so huyu mama akaniambia, huyu mama atakukalia kitu utafanya. Na brother yake alikuwa anaishi Folk, mimi naishi hapa chini, huyu msichana anaishi chini. Wakaniambia kitu anafanya, akikupiga ama akikufanyia kitu, kamata yeye, nyonga nyonga yeye na upige nduru. Mi nikamwambia siwezi kupigana na Mwarabu sababu mi sikukuja hapa vita, nilikuja kutafuta pesa. Brother yake akapigia bosi wangu huyu mzee akamwambia kuja kesho, huyu msichana huyu bibi yako ni mjinga sana. Mi kitu kenye iliniuma, huyu mama nilikuwa nateremka stairs, anza kuniuliza mambo na hizi kuhayo ni manguo, nikamwambia mi sikuja hapa kufanya kazi ya kuhayo ni manguo na kwenda kwenyu.
Anishike shati mimi Mkisii mwenye nilitoka kwa Kasongo. Nilimpiga sirapu moja, nikaenda fork, nikafunga mlango yangu, nikatulia. Nikaongojea boss. Fenye nilikaa hapo, kesho huu mzae akakuja akaniita, akaniambia makosa iko wapi. Brother yake akamwambia bibi yako ndiye ako na makosa. Msichana hakukuwa na makosa. Si nikawaambia mimi silali hapa. Munirudishe ofisi ama munipe tiketi yangu sababu ije expire, kila kitu yangu ije expire, nataka kurudi Kenya. Mimi alinipeleka ofisi tukapatana na Muganda. Muganda alikuwa hapo. Huyo msichana na yeye ni kiburi, walikuwa na Muethiopia, walikuwa na kiburi. Mimi niliwatandika ofisi mzima mpaka bosi akasema huyu si Mkisii, ni Mwarabu original. Huyu anafaa apewe kiti hapo ofisi. Nilikaa hapo ofisi, nilikaa office 2 days. Huyo wa ofisi akanitafutia nyumba ingine sasa. Nikakuja hii nyumba ya pili yenye niko hapa nafanya kazi. Mi hao wenye niko nao sijawahi, hawajai nikosea na hawajui tabia yangu. Lakini kufika hapa bari penye mimi nikafika, huyo bosi wangu aliniambia ukifika kwangu kazi unafanya ni ngapi? Ni kazi moja tu peke yake. Unaosha choo tatu na unatulia. Nikafika mi nimefanya kazi hapo kwa restaurant, hiyo ni restaurant yake. Nikamfanyia kazi, ikafika sasa watu wenye wanakuja hapo kwa restaurant, wenye wanakuja makemboi wanataka kunikalia. Nilibeba brush, sikukuwa na care eti kama huyu ni Mkisii ama huyu ni manager ama ni nani. Nilibeba brush nikasimama imara tu peke yangu. Nilipigia manager kelele kwa restaurant, hata kamera zilikuwa bosi. Alafu askari walifika right on time. Niliwaambia hata mkikuja na gari saba, nilikuja kufanya kazi, sikukuja kugombana na mtu hapa juu tunafanya kazi nyumba moja na nyinyi. Sahi nimekaa hapo Lucky Mum, nimekaa hapo naenda kumaliza contract. Bosi wangu aliniambia nimekupea kiti uende Kenya, ukifika Kenya tena urudi uende unaezana na hao watu wako restaurant. Na alinihadi pesa hiyo siku yenye nilipiga watu kwa restaurant. Sahi restaurant Lucky Mum iko na mpangilio, sababu walikuwa wanataka kunikalia. Mtu anaenda anataka kusema yeye hapa tulikuja wote na analipwa pesa kama mimi. Nilimwambia boss, hata unanipea hizi pesa zako asinisaidie mahali, nataka uniadi mshahara watu wamenika. Alinihadi immediately. Nilimwambia sitaki ujinga hapa.
Watu wanasema we ni mune ya Keumbu.
Hapana, mimi wa Kisii County.
Unatoka Keumbu. Lakini watu wako na
Hapana. Alafu huyo bosi wangu wa sahii mwenye niko naye ananiambia wewe nimeona we si Mkisii, we ni Mwarabu original sababu una behave kama Waarabu. Nilimwambia mimi nilikuja kufanya kazi na amani, nimalize contract yako niende kwetu. Sikukuja hapa kukimbishana na nyinyi hapa eti na huyu msichana mwenye amesema eti anapigwa kwa Mwarabu, of course tunanyenyekea, lakini mimi nilisemanga kunyenyekea niliweka kando. Kama ni vita tunaenda na yeye draw draw, akiona niweke kwa fridge na mimi nimweke kwa choo, tuende draw, nimalize contract niende kwetu. Sikukuja hapa kupigwa na ofisi yenye inapiga msichana inafaa. Mimi nilipiga wasichana ofisi wote mpaka ofisi wakaniambia wewe utakuja next tutufanyie kazi hapa, sababu unajua kudeal na watu wenye wako na ofisi hapa. Mimi sitaki ujinga mam, nataka kazi nifanye kazi na deal na Mwarabu accordingly. Sasa ni Mwarabu wangu anajua.
sasa mko watu wawili, mwenye alikubali kupigwa akalala kwa floor na mwenye alikataa kupigwa. Ndio niliuliza huyu alikuwa amefungwa nyororo kwa mikono, akasema aliogopa kifo. Hakuna kifo. Una hata kama hujui tumia hata meno.
Yeah, hiyo ndio na hiyo msichana wewe ndio ulienda ukaongea ukapigwa. Mimi nilitoa viatu nikakunja rongi nikabaki na mguu mmoja yenye iko na rongi mrefu. Niliwatandika. Niliwatandika. Kesho yake nilitafutiwa kazi nikakuja na bosi wangu. Saa hii nalala saa 6 ya usiku naamshwa saa 11 ya jioni niende kazi. Na off boss na bosi wangu alinipea off immediately.
Susubiri kidogo tucheke.
Anajua Monday bosi wangu, mimi shangara wangu haendi kazi. Na ataniamsha niletee chakula kwa room. Sitaki ujinga hapa. We.
Nakwambia ndio, unajua kuna kitu watu hawaelewi. Kama kazi yako inajiongea, Mwarabu hawezi kufukuza. Kama kazi yako inajiongea, kama kazi yako underline, kazi yako inajiongea.
Eh,
Lakini ukuwe mzembe, mlegevu na legea legea hivi, Mwarabu atakuwa anakugonga teke na unakuwa the other side.
anakukalia, wanakukalia. Mi wananiogopa, wananiambia mpaka manager nilimpigia.
Sheila anasema ufungue kamera.
Mi Ila hapa ni kubaya wewe. Ukikuja hapa wacha kunyenyekea Mwarabu eti ni mzuri. Hakuna Mwarabu mzuri. Akikuona ni mpole anakuchukua venye. Mimi nilimwambia kama umeniambia ni choo tatu na hiyo imemalisha. Nikae chini nitulie. Bosi wangu saa hii aliniita akaniambia, "Suzan, kuja ukunywe chai." Nimeletewa chai, nimekunywa tena, nimekuja kwa stairs nimekaa. Sitaki ujinga. Hiyo sitaki.
Kuna mtu anasema wewe ni polisi. So, kabla hatujaendelea zaidi, nilikuwa naambia watu, unajua kuna cases by the way nimeletewa kama mbili, ni moja nitafanya kwa hizo mbili. Kuna msichana ako Oman, nimeona kama alikuwa depressed akakuwa kama wazimu, amechizi chizi. Dimples amefungua kamera, wacha niwafungulie huyu polisi mumuone. Ay, ay, huyu atatukujia, mimi usinikujie. Ay, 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 mimi usinikujie hapa. So,
Hii ni hatari. Hapa sikukuja kucheka.
Huyo ni gaidi.
Nilikuja kazi.
Yeah, hii ni gaidi.
huyo ni gaidi, huyo ni Promax. Sasa huyo sio Keumbu. Keumbu wale walikuwa wanabeba mawe. Huyo anakunja anakunja longi.
Mimi hata hizi vitu wana mimi nilifika kwa Mwarabu nikamwambia hizi matambara unanipea eti nifae kwa kazi sifai. Nilitupa sipara akaniambia faa nguo zako za Kenya. Mwarabu siacha kumkalia. Eti funga nywele sifungi, nipeleke Kenya. Ananiogopa.
Niko kwa show, niko kwa show, niko live.
Sasa hivi bosi wangu ananiambia maliza
Niko live.
Kwenyu ni Kisii wapi?
contract, rudi Kenya, rudi Uarabu. Nilimwambia nikirudi utanipea 3000 tuelewane, kama si hivyo kwetu. Na alikubali.
Watu wanasema ati ni nyega nyega ndio mbaya zilikupandisha hasira.
Mimi hiyo si wewe kuja uongee hizo vitu hapa kwa Mwarabu atakuweka kwa fridge.
So, nilikuwa nataka kuelezea watu kabla sijamaliza because tunaenda kumaliza show yetu in the next few minutes. Alafu wewe ni guni wetu wa Bosongo. I want you to advise me kwa hii kesi. Sometimes inaambianga watu kitu hawanielewi. Hope mumeona kuna msichana amekuwa kama amechizi, ako Lebanon, wamesema alienda hospitali hawajasikia. I'm going to work on the case. Nimeona kwa comment section watu wakinitag. I'm going to work on the case ya huyo msichana. Sijui anaitwa Faith mwenye ako Lebanon. Aya, hiyo nimeiona. So kuna ingine ya mwenye alikuwa anasambaza online akisema bosi wake wamempiga, amewaitia polisi, lakini polisi wamemrudisha kwa the same house. Ni Mkisii. Ninaongea ni Mkisii kwa nini? Wakisii they are just assuming like mom sasa ni Mkisii wetu. Kwa hivyo mimi nikikuwa na shida tu nitamwambia tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye vile. Ukikuja kwa The Lucky Mum, Lucky Mum ni mama ya watu wote. That is why tuko na The Lucky Mum family. Usikuje na Ukisii, kuja kama mtu mwenye ako na shida, kuja kama mtu mwenye ako na tatizo. So that lady alinifikia akaniambia, unajua Lucky Mum, watu wa kwetu sitaki watu wanione marelative zangu, usiniweke kwa mtandao. So vile aliniambia nisimweke kwa mtandao juu sasa amerudishwa kwa the same house, polisi hawajamsaidia. Hakuna vile tunaweza enda na yeye kando ya tent juu ni Mkisii mwenzangu. Obvious, sisi ofisi yetu ni hapo kwa mtandao, watu tunasaidiananga hapo kwa mtandao, unaona. So akakataa, akasema nisimweke kwa mtandao. Mimi nilinawa mkono nikasema, sasa kama hutaki kuwekwa kwa mtandao, basi tafuta means vile unaweza saidiwa. Kumbe ni Lucky Mum hakutaka amweke kwa mtandao, aliambia sasa mtu mwingine tofauti aende amweke kwa mtandao. So kama mmesikia msichana akilia, msikuje kwa inbox yangu because sijui mlikuwa kwa group. Naona inbox yangu inajaa, mnaniforwardia voice ya huyo msichana akilia, na mwenzake alienda kumtafutia msaada kwingine, na penye anamtafutia kwingine, I'm going to share the voice at least musikie, muni advice. Kama unajua unaenda kuweka kwa mtandao kwingine, kwa nini unasema Lucky Mum asiweke kwa mtandao? Ofisi yangu ni ya mtandao, hata kama uwe Mkisii uwe kabila gani, ofisi yangu ni mtandao. Tumekuwa tukioperate kwa mtandao for so long na watu wanasaidika, unaona. So ukiona kama siwezi kuweka kwa mtandao usikuje, kwa sababu yani nilikusikia kama inanifinya like mtu hata wakiitisha msaada kwingine wameconfuse, wakafikiria mimi ni huyo mtu, wakaanza kuniomba msaada niwaweke kwa mtandao tena. Guys, muachange kunisumbua, lazima tuweke evidence. Mimi sio mtu wa kusema sema maneno. Endelea, wacha natafuta hiyo evidence.
Lakini mam,
Muni advice by the way because I feel like ninachoka.
kiasi watu tunauza mchele, watu wa tap tap tufike 80.
Before tufunge show, Dimples aongelelee kiasi, watu wakitap tap tukifika 80.
Endelea kutap tap na waletea evidence ndio msikie muniambie kwani kuna kuaje. By the way, watu mwache tu madharau. Sometimes hata pia mimi ni binadamu na nasikianga kuboeka. Najaribu kutafuta hiyo evidence msikie. Sasa sijui kama hapo wanaenda kusaidiwa nyuma ya tent ama sio kwa mtandao. Ikiwa unataka kusaidiwa na Lucky Mum usikuje. Okay.
Mamake Saide mtusalimie.
Am I talking to Mr. Boy TV?
So sikizeni sasa mwenzake.
I have a problem here in Saudi, a friend of mine.
Ngoja. Si rafiki yake alikuwa amesema iko wapi?
Hello. Am I talking to
Mnanisikia? Okay.
Sikia Lucky Mum.
Okay, wacha nifungulie. Huyu sasa ni rafiki yake aliconfuse number akakuja kwa inbox yangu sasa akiniuliza kama mimi ni fulani.
Hello.
Okay.
Am I talking to Mr. Boy TV? We have a problem here in Saudi, a friend of mine. She has been beaten by the boss, and we have tried to reach the office. Instead, the office to help us has blocked my number and her number too. So we don't know if you can help us. And they are threatening her to kill her. She tried to call the police. The police came, took her to the police station. Instead to take a step, they talk with the boss. So instead to do anything, the police and give the boss her back to the house. So she's in the house crying. They are threatening to kill her. We don't know what we can do. As we speak right now, she's suffering. Don't know if now we can reach her. How can you help us?
Okay. So mimi huyo msichana vile alikataza nisimweke kwa mtandao, walienda wakasema wanatafuta sijui vo. Sasa nikashindwa kama amepigwa, bosi wake amemrudisha kwa nyumba, wanataka kumuua. Hiyo ni kitu unafaa ku keep secret. Na hapo penye walikuwa wanaenda sio kwa mtandao. So ndio nataka kuambia watu wetu, hata Yesu alichukiwa kwao nyumbani. Mimi sio Yesu, but watu wa nyumbani wanachukia watu wao sana. Huyu msichana aliniambia mimi usiniweke kwa mtandao. So nashangaa vile alinikataza, huyu mwenzake alienda kutafuta msaada kwingine akifikiria mimi ni vo. Eh? Huwezi onea shida aibu. Sasa kama amepigwa, wanataka kumuua, kwa nini anaonea shida aibu? Na mwenzake sasa ameenda kumtafutia msaada kwa mtandao wengine, wakiconfuse namba yangu, wakifikiria mimi ni huyo mwenye wanatafuta. It is not making sense. We are here to help one another. Ukionea shida aibu, wewe wakati utakuwa Mwarabu amekuua, tuseme amekuua, familia yako haiwezi pata replacement. Lakini Mwarabu ataenda kwa ofisi ingine achukue mfanyikazi mwingine. Hii mambo ya kusema ati watu wa kwenyu wakikuona sijui watakucheka, wacha wakucheke. Watu wanapitianga shida, watu hufiliwa. Ukikuwa na hiyo uoga ndani yako hautawahi saidika. So this lady niliona nilisikia hiyo voice tena huyo anatafuta msaada online, nikasema hapana. And these people wako na mambo wameficha ndani yao. If you are not free with the luck mom, tafuta msaada penye unatafuta, lakini usikuje kwa inbox yangu kujifanya tena unatafuta msaada from a different person using my number. Nilisikia tu vibaya. I really wanted to help her. So kama mmeona hiyo voice iko kwa magroups inazunguka sana, watu wameniforwardia. I will not do the case because msichana alisema hataki familia yake imuone. Lakini amepigwa na mapolisi na amerudishwa, ati mapolisi watatu walimbeba. Alikuwa anaelezea watu kwa groups. Walimbeba wakamrudisha kwa gari, akarudishwa kwa bosi wake. Yaani saa hizi hataki kuwekwa kwa mtandao, but kuna mahali penye anataka kuenda kuwekwa. Yeye aende awekwe pale, bora asaidike. Unaona? Lakini nataka kuambia watu usionee shida aibu. Sio wewe peke yako uko hapo, watu wanasaidiwa. Story yako inasahaulika so long as umesaidika. Watu wengine wanakuja, maisha inaendelea kama kawaida. If we keep on Getting afraid, mara unaogopa ma relative, mara unafanya nini, ni wewe utaumia. Wakati utakuwa umekufia kwa nyumba ya Mwarabu, familia yako sasa ijui inaanzia wapi. Wenda wanakoniwa mahali, wanadanganywa kila mahali. Ni wewe mwenyewe ujipiganie utoke ukiwa mzima, at least familia yako ikikuona utawaelezea what you are going through. So hizi stories za kusema hutaki kuwekwa kwa mtandao, sijui hutaki kufanya nini, sisi ofisi yetu ni ya mtandao in short. So kama kuna mahali ingine, ofisi ingine specific sijajua, except some cases that I'm doing in Lebanon. I've done some many cases in Lebanon, karibu zimefika 11 sasa. Watu wamefika nyumbani, haijaletwa kwa mtandao kwa sababu nilipatana na shirika ya human rights, wanashughulikia wasichana wenye wako Lebanon hadi wanarudi nyumbani. Ikiwa unapigwa, haupewi chakula na ulipi pesa yako, hawataki wafanyikazi wapigwe. Kama kuna ama maybe unataka boss wako anataka kukurape kitu kama hiyo na uko Lebanon, hiyo ninaambianga watu, unakuja tu unanielezea, so long as unaongea ukweli, kwa sababu hiyo inahitaji mpaka lawyer anakuwa kwa hiyo kesi. Kama wanakiona kesi yako iko sawa, unasaidiwa, unarudishwa nyumbani. Kuna cases nimefanya sasa hivi nimezirekodi za Lebanon zimefika 11 na hao watu wamefika nyumbani, hawajakuja hapa kwa mtandao, lakini hatujapata shirika kama hilo Saudi Arabia, hatujapata kitu kama hiyo Oman. Ina happen Lebanon because hakuna Kenyan embassy in Lebanon. Kuna shirika, kuna organization ya human rights inashughulikia wale wenye wako Lebanon. Kama uko na shida unapigwa sana sana, wataki watu wakipigwa, na usiwe una sign vitu kwa Lebanon sana. Kama ni mara moja saa ile umeenda medical ukaambiwa hiyo contract, make sure umeitranslate na kizungu uelewe vizuri, because wako very strict, na kama umesign kitu inaleta shida. Lakini kama unapigwa usinyamaze, kama hujalipwa pesa yako usinyamaze. Ikiwa umemaliza contract yako unaambiwa uongeze mamiaka usinyamaze. They fight for those people wenye wanakapitia. Hizo story hamtaziona hapo kwa mtandao, but people already wamefika nyumbani. Sawa sawa. So ukiwa na shida wacha kuaibika. Mimi nimependa Dimples kwa sababu usijifanye wewe ni kiwete, unapelekwa kwa ofisi unapigwa na watu, hata kama utatumia mkono, tumia hata meno, uma mtu pia aende hospitali kushonwa. Usiangalie tu mtu ni Mkenya na kupiga piga ati ameajiriwa akupige, muume hata kama utaweza kurusha mangumi. Ndio wengine wanatapata kazi, si unaona Dimples alikuwa apate kazi. Mwarabu pia yeye ni si ati anapenda vita sana, pia yeye anaogopa akiona mwanamke mwenye anarusha teke na ngumi, anakuheshimu, anajua hata watoto wake wako safe kwa mikono yako. Sure. So hii story ya kulegalega hapa hivi watu wanapigwa pigwa wakilia, watu waache, jipiganie. Wewe uko above 18, jipiganie, hakuna jela unaenda. Ni kwa sababu kuna kitu inaitwa self defense. So hizi story za kulialia, mimi walinipiga Esther, unataka kupigwa tena. Usikubali watu wakupiga kama mjinga. Nyinyi ni watu wote mumetoka kwa mashida, mumeenda kutafuta green pastures. So hakuna mtu special ako na energy yenye inashinda yako. Hata wewe uko na changanyisha, ukitaka kukua na nguvu vizuri, ngoja ule mtu akupige wa kwanza, alafu uchanganyishe zile mashida umepitia kutoka nyuma. Ma heartbreaks. Ulikuwa unaishi njaa. Alafu ukiunganisha hiyo hasira, ujaribu kusalimia mtu kidogo. Unajua ni watu wanaogopa tu, mimi sina nguvu, sina nguvu. Uko na nguvu, ni wewe utaki kufanyia kazi. Wewe uko na nguvu ya kufanya kazi masaa 20, masaa 18 unafanya kazi, lakini utaweza kuinua ngumi juu alafu ushtue mtu kidogo. Hebu mwache mchezo. Unagonga mtu, mnamalizia, mnaenda mbele. Juu nimeona watu wengine wanatumia wengine vibaya, hadi Waarabu. Unajua Mwarabu akiona Mkenya anakupiga alafu unanyamaza, si ati anafurahia ati Mkenya anapiga Mkenya mwenzake. Anachukia ule mwenye anakupiga, ni vile hawezi mwambia juu amemwajiri. Pia wewe mpige ndio wajue tu kai kuna mwingine pia anaweza shinda huyu. Mtaumia. So guys, kuna kesi yenye niliweka ya Lebanon, nimesikia ule msichana anaitwa nani, Damaklin Asiago. Aki ukiona hiyo video mahali iko, you just share it out. Kuna share, kushare tu.
Tunataka wabunge wa Nyamira, wale wa Kitutu Masaba, watu wa Nyamira, Kisii washikane mkono because huyo msichana amekaa jela for 2 years. Sahii amefunguliwa lakini hana tiketi ya kurudi nyumbani. Ukiona hiyo video just share na utagi watu wa Nyamira, leaders wa Nyamira County. Tuone kama tunaweza saidia huyo msichana. And then nataka kushughulikia kesi ya msichana mwenye ako Oman, huyo mwenye unaona videos yake hayuko sawa. Alijaribu kucomplain for the first few days, lakini hakuna mtu alimsikiza, so hatujui Mwarabu alimfanya aje mpaka wakampeleka mental hospital. Since apelekwe huko hakuna communication, hakuna mtu anajua kama hako ama yuko. If you see that case, I'm going to do it after this show. Tujaribu, kila kitu ni kujaribu, ndio tuone kama huyo msichana amepatikana hata hospitali yenye yako. Sawa sawa. So guys, nawapenda sana. Kama unataka kubukiwa ticket, reach out to me. Namba yangu ni 0727846930. Na pia kama unataka kufanyiwa shopping ya nyumbani, pia nauza mchele na sukari, mchele ya Tanzania na dini na grade 1 inaitwa Pishori Moshi, haina mawe, haina vumbi, ni mchele safi tu. Utapika maybe ndio uoshe after kupika, so ni safi. You can reach out to me. I do delivery countrywide. Tuna deliver Tanzania na Kenya. So kama unahitaji, you can make an order with me. My number is 0727846930. Nataka kuwakumbusha kuwa nimerudi kazi na nimefurahia sana by the way, watu wakujange show wafunguke, tukichapachapa MSHENEE masiku zikisonga. Na pia kuna harufu mbaya yenye imetokezea ya kivita huko Saudi Arabia kidogo kidogo, kuna airports zenye hazikuwa zinafanya but zimeresume. So kama umemaliza contract yako usiongeza ongeze mamiezi because the future is unpredictable. So huwezi jua what will happen because tume experience some things in the past. Kuna watu walikuwa wanangoja Ramadhani ishe, vita ikawapata, they didn't travel. Kuna watu wamemaliza contract sasa mmeambiwa ngoja miezi 3 mfanyikazi mwingine aingie, na unaona ni kama mambo sio mazuri. You can just decide to change your mind, useme mimi naenda nyumbani to be on the safe side. Unaona kwa sababu gani? Kuna wale watu wako nyumbani, wako na watu wao hizo nchi za Gulf countries. Most of the time hata kama uko safe, wanakuwa na stress. Mzazi anakuwa na stress, hata kukula ni shida because wanasikia kuna vita. Unajua wao hawawezi elewa ni nini inaendelea, but ukisikia kama if you get a chance of going home, unaweza enda nyumbani kama umemaliza contract. Unaona, mi naambia tu watu kwa sababu mi nimewahi shuhudia vita hivi na siwezi tamani watu washuhudie vita. Kama sisi ndio tulikuwa tushuhudie ni sawa, but sitaki watu washuhudie vita. Vita sio mzuri. Kama ukipata chance ya kwenda nyumbani umemaliza contract, just go home. Hiyo ndio naweza, lakini wale wenye wanaendelea na kazi tunawaombea pia. Nyinyi jiombeeni mwanzo, Mungu atawaprotect tu kama kawaida. Sawa sawa. So Dimples, utatumalizia na maombi, sio vita sasa, maombi. Tumalizie na maombi,
Mimi nitaombea watu kweli?
tumalizie na maombi Dimples.
Mimi siwezi omba watu wakiniona nitaanguka chini nisirai.
Okay, funga kamera mama, utuombe, tunasikia sauti.
Sasa hivi wacha tuombee kwa niaba yangu.
Nani umesema aombe?
Sasa hivi hapa chini.
Kuna mtu anataka kuomba kwa hapa chini? Sasa nimuone.
Huyu ako hapa katikati yangu.
Ako katikati yako ni nani?
Shevi.
Patience. Patience mambo. Ameanguka. Mamu Ivan, tuombee. Uko hapo? Dimples amesema hawezi omba. Mamu Ivan huko? Watu wataki kuomba kwani mmekuwa yona? Mnataka kumezwa na samaki? Mtu mwenye ako hapa juu amue kuomba mmoja.
Peace tufanyie hiyo maneno. Peace hajaongea huku leo. Peace atufanyie hiyo maneno.
Peace tuombee. Yeye huwa anashare sana. She's doing an amazing job.
Haya,
Peace tuombee.
tuamini mko poa lakini.
Tuko poa.
Ah, asante. Haya. Asante Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Umekuwa mwaminifu, umekuwa Mungu mwema. Umeweza kutuunganisha katika hii mtandao. Tumeongea mengi, lakini wacha utukufu ukakurudie Yesu. Wacha kila mmoja anapokuwa katika mahali pake pa kazi, ukaweze ukamtangulie. Hata tunaombea Lucky Mum Yesu, ulimchagua aweze kututumikia mfalme wa amani, akaweze kututetea katika yale hatuwezi, maana wewe ni Mungu. Zidi kumtumikia, zidi kumtendea mambo makuu katika familia yake, ukazidi kumpa nguvu, ukazidi kumpa amani Yesu. Hata wakati huu bado ako kwa kipindi cha majonzi, bado tunamweka mikononi mwako pamoja na familia yake. Kila mmoja aliyeunganika nasi siku ya leo, tunanena mema kwa ajili ya maisha yao yote. Asante Yesu, maana wewe ni mwaminifu. Hata tutakapokutana tena siku ya kesho, tunaomba tutakapoanza tuanze na wewe, na hata tukimaliza tumalize na wewe. Unastahili sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu ninaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Thank you so much Peace Rachel, Mungu akubariki. Tuonane kesho guys. Kesho nitakuja mapema. Nimefika nikiwa nimechelewa lakini nikasema nitafanya. So kesho tutakuwa hapa saa 5 mpaka saa 7, 2 hours. Itarudi kawaida. So tuombeane mema. Mungu awabariki. Bye.